Mawazo MAZONGE, mawazo yamenijaa.
Nimekimbia umbali mrefu sana, lakini cha ajabu hapa si ndo nyumbani na tunamkimbia si yule pale.
Yuko wapi?
Yule pale. Sasa nimekosea nini mimi babangu eh? Kama mimi hata mbio mimi sina babangu. Sina mbio mimi sina. Naomba buku. Wewe baba, wewe baba. Yaani buku tu ndo kunitesa hivi, mtoto wa mwanamke mwenzako kunitesa hivi. Kisa buku tu. Sasa mimi nakupa na bonus, wewe nakupa mtezi sawa? Ha? Ah. Ha? Lazima nifanye kitu. Huyu. Lazima sasa namfuatilia. Ila nimeruka. Yenyewe imeyeyuka tayari yeye.
Sasa amekulaje mkate wangu? Sasa huyu nitamuonyesha. Si ameamua kula mkate wangu? Nitamuonyesha. Kaingia sehemu sio. Pumbavu. Pumbavu.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Samahani, naomba maji ya kunywa.
Sawa, nakuletea. Hii mibangi wanayovuta hii ndio inayowatia wazimu.
Pole sana. Sasa mimi hapo cha kukusaidia hapo, ngoja nikupe namba ya mganga. Nina uhakika atakusaidia kwa 100%.
We, acha utani kweli. Sasa hapo bwana, mimi ndo naamini sasa wanasema ule msemo unaosema ili wakuheshimu wasiokuwepo lazima uheshimu waliokuwepo, kwa sababu tamaduni hizo wanafiki wazifahamu.
Acha hizo. Huyu yupo poa, namwamini kabisa. Hata Haaland kachukua mafanikio kwake yeye.
We, acha bana. Ah, sasa wacha mimi kama ndio hivyo niende kwa chapu kama upepo. Ah, kijana mwoga sana huyu yani, kijana mwoga sana huyu yani. Ah, sisi tulikuwa tumekaa hapa tu tunajadili masuala ya mpira. Yeye ndio hivyo kakimbia yani. Kijana mwoga sana huyu yani. Huyu kijana mwoga sana yani. Mwoga kweli huyu yani. Yaani tumekaa hapa tunajadili masuala ya mpira lakini yeye mwenyewe kakimbia, si umemwona? Kijana mwoga huyu ni. Sasa mimi huyu nakwambia huyu asingeweza kupigana vita ya pili ya dunia. Vijana waoga hawa baba.
Mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, nahisi mawazo MAZONGE, mawazo yamenijaa.
Baba wewe. Hayupo. Yeyu. Yeyu.
Oh, oh. Dembo la pachake. Tena anatokea mara kwa mara.
Oya. Dembo yupi? Mimi si ndo Dembo. Alafu mchezo wako wa kuandaa matangazo itakukosti shauri yako. Wewe tulia tulia, njoo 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 bwana njoo.
Niache please.
Njoo sikiliza, tokos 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 panjwani. Tokos tokos. Weka namba ya witch doctor. Weka namba ya witch doctor. Unajionea eh? Weka namba ya witch doctor. Tokos tokos. Tokos. Toksa. Ehe. Witch doctor. Tokos ndenge nini doze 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 ndenge nini mitokosi. Ese pole.
Sasa tutaonana baadaye.
Ngoja mimi nifanyeje hapa? Unajua mimi hapa niondoke.
Nahisi kama mzimu ulio ndani ya nafsi yangu, mbona sikuelewi uliko tena ulikotokea.
Jamani, mashoga zangu wanasema tembeni muyaone.
Kuna nini?
Yaani hata sijui nianzie wapi. Si mnamjua yule shoga yangu Dembo yule?
Ehe, kafanyaje?
Yaani yule akija kuwatongoza hata msimkubalie, bora nafasi hiyo mnipe mimi.
Kwa nini?
Brother, huo umbea utauponza, shauri yako.
Aku brother, mimi hata sio mbea.
Kuwa makini.
Panjuani, mbona tuelewi?
Shika hii hela. Nitakuja kusuka baadaye kwa sababu mimi foleni siiwezi kabisa hapa yani.
Basi haina shida.
Mkiambarapi mtende ule, mtende ule, mkiambarapi mtende ule, ye mtende ule, mkiambarapi mtende ule, aye mtende ule,
Ndeule. Ayi.
aye
Ehe, ayi. Tende ule.
ai. Kiambarapi mtende ule, aye mtende ule, mkiambarapi mtende ule, mtende ule, aye mtende ule.
Mkia mbalapi.
Matatizo yako nayajua, haina haja ya kunielekeza.
Ah, afadhali mganga, yani hapo utakuwa umenisaidia sana. Tena utakuwa umenikomboa.
Jambo dogo tu hili, nitakusaidia,
Sasa mganga, hapo kwenye malipo itakuwa shingapi? Maana utakuwa umeupiga mwingi sana, hasa dimba la kati.
haina haja. Wewe ni
Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana Dembo. Hivi wewe ni nani na unahitaji nini kwangu? Unahitaji tiba ama hauhitaji tiba?
Sio mimi huyu, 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 sio mimi huyu.
Sio mimi huyu, sio mimi huyu, sio mimi huyu.
We koma.
Mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, mawazo yamenijaa. Mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, nahisi mawazo MAZONGE, mawazo ya
Shikamoo Aisha.
Marahaba. Vipi, mbona hivyo?
Aisha, ushawahi kuona mtu mmoja ndio watu wawili kwa wakati mmoja?
Nieleweshe.
Mama bwana, kila siku tunakula mboga hii, mimi nimechoka.
Mwanangu, maisha magumu.
Maisha magumu wapi bwana? Wewe unashinda kuna samaki wa buku tu.
Mamako mwenyewe mkulima tu hapa, sina kazi yoyote.
Tutakope bwana.
Nitalipa nini?
Mazda, nimekupa masaa haya matatu. Huo umemtafuta Dembo. Vinginevyo usije ukaniona mimi mtu mbaya.
Azda. Ah, vijana wauni wauni unatoa wapi wewe? Eh? Si wauni wauni tu hawa. Uhuni umeutolea wapi mtoto? Mbona mamako mimi sikuwa hivyo? Hebu nipe mboga mimi. Yaani mtoto. Tabia gani unaifanya sasa hivi? Eh? Unakuwa muuni hivyo? Ah, vijana unawatolea wapi wewe? Yaani sikuamini kabisa.
Nimempatia mwanao Azda masaa haya matatu. Amtafute Dembo. Sasa hivi sitadili na yeye, nitadili na wanao. Wakati mwema.
Azda. Nakuomba mwanangu uende tu kwa Dembo. Umesikia mama? Uende.
Mbona umekuja kwangu usiku?
Kuna kitu nilikuwa naangalia hapo bwana. Ila nilikuwa na jambo ase. Bwana ana sikufichi, yule mganga uliyenipeleka ni chipukizi kabisa kwenye masuala ya uganga.
Wewe, yule namjua mimi, ashindwi na kitu.
Sasa mimi nimebadili mawazo, nahitaji swala hili nilielekezee upande wa dini. Nisaidie pia kumpata mchungaji mzuri ambaye una hakika atanisaidia.
Yaani mimi kwa upande wa dini sio mtaalamu sana, ila naomba unipe kazi ya nyumbani. Kesho tu nitakuletea majibu yako.
Samahani kidogo. Simu yangu inaita. Nitafurahi sana kama utanisaidia kufanya hivyo kwa sababu da.
Dembo, uko wapi?
Kwa nini unaniuliza swali hilo?
Nakupenda sana, nahitaji uwe wangu milele na milele.
Hivi Azda, unaitaka roho yangu mama eh? Kama unafikiri roho yangu itakupatia ushindi basi njoo uichukue. Si umeamua njoo uichukue.
Samahani, uko wapi?
Wewe, mimi sio mpumbavu kiasi hicho, mjinga we. Pumbavu. Vipi nawe bwana?
Unaongea nani?
Si Azda huyo kapiga simu.
Azda. Azda huyu Azda.
Huyu huyu.
Kabisa.
Azda.
Hebu nione.
Ushaanza.
Nahisi kama mzimu Ndani ya nafsi yangu, mbona sikuelewi uliko tena ulikotokea. Muda mwingi wanisumbua, uwe mwenzangu nani, sura pia tumefanana, ila sikujui ulikotokea. Mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, nahisi mawazo MAZONGE, mawazo yamenijaa.
Sasa ina maana huyu ananiogopa mimi eh? Sasa mimi nimefanyaje jamani eti eh? Mimi nimefanyaje? Au nimejamba? Lakini hata kama nimejamba ndo akimbie hivi? Ah, jamani. Ah. Sawa. Sasa mimi nitaishi hivi mpaka lini? Tena.
Mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, mawazo yamenijaa. Mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, nahisi mawazo MAZONGE, mawazo yamenijaa. Chumba changu unalipia, mganga naye anazingua, mchungaji namtegemea, Palu mbona anakimbia, mke wangu unanilindia, au ndo mzimu wangu, tuseme umeshatokea, umeshatokea, ila sio mimi huyu, sio mimi huyu.
Ukipatwa na ugonjwa wote kuanzia sasa, mimi ndio daktari wako. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Sawa, karibu.
Ndio, ndiye mganga. Mie ndiye mganga. Mie mganga. Ninaitibu kwa mkia wa mbalapi. Jamani, mie mganga. Mie mganga. Wewe. Mie mganga. Mie mganga. Naitibu kwa mkia wa mbalapi. Jamani, mie mganga. Mie mganga. Wewe. Mie mganga. Aye! Aye! Fungua kinywa chako, mizimu ipate kusikia sauti yako.
Nena kwa sauti ya upole, maana mizimu imepumzika. Karibu.
Mtaalamu, mimi hapa mchana wa leo nimekutana na jini fupi.
Nakusikia.
Sio leo tu, kuna siku nilikuja kuomba maji ya kunywa nyumbani kwangu.
Jini limekuja kuomba maji ya kunywa? Na kipindi linakaa baharini? Jini litakuwa maskini. Afu ni demu mkali. Maana majini wanakuwaga wazuri. Afu peace hivi. Si ndio?
Jini la naume ni mlume sio ushi. Nisaidie mtaalamu.
Nitakusaidia mtu mzuri. Njoo, sogea.
Sitaki kufuatiliwa. Alafu wewe mganga, punguza zinaa utafanikiwa. Aisha, hapo hakuna huduma. Inuka uende nyumbani na kilichotokea hapa kiache hapa hapa. Vinginevyo sio kaniona mimi mtu mbaya.
Nenda. Uende. Umeambiwa uende.
Nenda. Umeambiwa niache zinaa.
Aliyekupa ruhusa kuingia kwenye himaya yangu ni nani?
Huna uwezo wa kunitibia mimi. Punguza zinaa utafanikiwa.
Apatwe na busha. Aye! Kiambarapi.
Najua utakuwa unajiuliza kwa nini nimekuleta katika mazingira haya. Alafu ni mazingira mageni na adimu sana kwako. Unajua siku hizi bwana mimi sisumbuliwi kabisa, ila cha ajabu yule mwanamke ananipenda vibaya mno. Alafu sielewi ni kwa nini ananipenda kiasi kile.
Azda. Ah, kaka una bahati sana. Yaani ingekuwa ni mimi ningejichukulia mapointi kibao.
Ah? Kwa nini?
Mtoto kama yule anakuelewa?
Ishu sio kujipakulia minyamanyama kama unavyomaanisha wewe. Ah, unajua kuna muda mwingine mimi nakuwa na mashaka sana juu ya haya MAZONGE yanayonikuta. Yule binti atakuwa anahusika kwa namna moja au nyingine.
Kaka, wewe umechelewa kukua. Hakunaga mrembo mchawi.
Panjuani, sikia nikwambie kitu.
Nahisi kama mzimu ulio ndani ya nafsi yangu. Mbona sikuelewi uliko tena ulikotokea. Muda mwingi wanisumbua, uwe mwenzangu nani, sura pia tumefanana, ila sikujui ulikotokea. Mawazo mengi kichwani yananijalia, mawazo moyo wangu unauma, Na rafiki zangu nini nitawambia? Sio mimi huyu, sio mimi huyu, sio mimi huyu. Sio mimi huyu, sio mimi huyu, sio mimi huyu. Sio mimi huyu, sio mimi huyu, sio mimi huyu. Sio mimi huyu, sio mimi huyu, sio mimi huyu. Mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, mawazo yamenijaa. Mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, nahisi mawazo MAZONGE, mawazo yamenijaa. Chumba changu unalipia, mganga naye anazingua, mchungaji namtegemea, Balu mbona anakimbia, mke wangu unalindia, au ndo mzimu wangu, tuseme umeshatokea, umeshatokea. Ila sio mimi huyu, sio mimi huyu, sio mimi huyu. Sio mimi huyu, sio mimi huyu, sio mimi huyu. Sio mimi huyu, sio mimi huyu, sio mimi huyu. Sio mimi huyu, sio mimi huyu, sio mimi huyu. Mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, mawazo yamenijaa.
Nimekimbia umbali mrefu sana, lakini cha ajabu hapa si ndo nyumbani na tunamkimbia si yule pale.
Yuko wapi?
Yule pale. Sasa nimekosea nini mimi babangu eh? Kama mimi hata mbio mimi sina babangu. Sina mbio mimi sina. Ndio hivyo bwana.
Sasa nimejenga picha. Yule pacha yako jini yule ndo kamseti huyu binti.
Mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, nahisi mawazo MAZONGE, mawazo yamenijaa.
Kula minyama hiyo. Furahia, furahi na yule binti wewe.
We bwana.
Changamka bwana wewe. Sasa unafeli wapi wewe?
Tatizo akili yako unajua wewe mwenyewe. Mimi siwezi nikaliamini hilo hata kidogo.
Mimi ngoja bwana nikatafute ugali huko mbele bwana. Maana usije nafeli wapi.
Sasa tuende kwanza nyumbani. Panjuani siku hizi unanidharau eh? Azda, kumbuka sijakuoa bado, usiteseke kiasi kwa ajili yangu wewe.
Hamna, kuwa tu na amani. Hata hivyo, chakula nimekuandalia tayari, nasubiri ule kisha niende nyumbani.
Unanifariji sana Azda. Yaani mpaka najisikia nakupenda sana mpenzi wangu Azda.
Hamna baby, kuwa tu na amani.
Eti eh? Sawa, basi nenda. Ah, nakuja. Nakuja.
Mawazo MAZONGE, nahisi mawazo MAZONGE, mawazo yamenijaa.
Penzi lako jipya litachipua maradufu, ila tafuta namna ya kuweza kuachana na Atanas, Msubi pamoja na Kanjiboi. Hawa watu hawana maana kabisa kwako. Ninamaanisha sio msaada kwako. Ninakutakia wakati mwema.
Vipi jina langu? Na kaelewa vipi watu wangu? Mbona huu mtihani sasa? Yatanishinda mimi.
Mawazo mazonge, mawazo mazonge, nahisi mawazo mazonge, mawazo yamenijaa.
Usithubutu kumwacha yule binti Azda.
Sawa sawa, nimekuelewa. Sawa baba, nimekuelewa.
Mimi nakwenda, nikutakia siku mwema.
Nahisi kama mzimu ulio ndani ya nafsi yangu, mbona sikuelewi uliko tena ulikotokea. Muda mwingi wanisumbua, mwingi muwe mwenzangu nani, sura pia tumefanana, ila sikujui ulikotokea.
Ah, mama, shikamoo.
Marahaba, samahani mwanangu, nimekuja mapema hii. Ila asante, nimekuja nikutengenezee bomba
Mama, sasa asante, asante ya nini mama?
kwa fedha ya pango ulionipa jana na bonasi juu yake. Umenifurahisha kweli.
Chumba changu unalipia, mganga naye anazingua, mchungaji namtegemea, malumbona anakimbia.
Vipi mwanangu, ulinipa pesa kimakosa?
Hapana mama, unajua ni furaha tu yani, unaniletea bomba nimejikuta tu nina furaha yani. Ah, see, nashukuru sana mamangu, utakuwa umeniokoa sana.
Basi sawa kijana wangu, leo mafundi watakuja mchana kutengenezea bomba. Utapata bomba zuri la mdundiko.
Bila shaka Odo pia atakuwepo ete.
Odo mwanangu sio fundi bomba, Odo fundi mjenzi. Kwanza umemshusha mpaka samani Odo mwenyewe.
Mama, mimi ninavyomfahamu Odo ni kilaka, yani huku yupo, huku yupo, huku yupo, huku yupo. Yani yeye kote kote anaweka tu ili mradi maisha afanyaje? Yaende vizuri. Yani kuna muda unaweza kusema ajengi kumbe anaingiza. Yani yule ni mwana konko meka. Unaweza ukasema huku kumbe mwenzako anaweka huku anachomeka huku, anaweka huku anachomeka huku. Ndio maana watu wanamkubali yule fundi mzuri sana.
Amkubali nani Odo wewe? Alafu mwanangu angalia matendo uliyofanya haya. Mabinti wanapita pita hapo na kukuta huko chesti wazi.
Mama bwana.
Watakutamani. Kijana wangu, huu sio utokaji. Mimi mama yako, lakini umetoka kifua wazi, mabinti wanapita pita wanakutamani.
Mama bwana.
Jamani, mwe mnafunga.
Ma, ulikuwa unaniona aibu nini?
Utaishi na wagonjwa.
Mimi
Wakuonee nani aibu wewe?
nilikuwa nimekaa tu ndani mama, nawaza uyabi na kuendesha baskeli. Mama, leta bomba mama. Leta bomba. Leta bomba mama. Leta bomba. Mama, leta bomba. Ah, jamangu. Yaani asubuhi yote hii hata moto tu sijakoleza jiko.
Wewe ndo unamka sasa hivi? Kulikoni tena?
Acha tu.
Kwanza mimi sina haja na chakula chako. Kuna mwanamke mimi ananichanganya sana.
Sasa rafiki yangu, hii asubuhi yote na mapema, yani Sisi wenzako tunaweza tunakula nini? Wewe unaingiza huku mkono eh? Kweli unaingiza huku mkono asubuhi yote.
Hapana, sio kwa leo tu. Yaani kila siku ananichanganya yule mwanamke.
Sasa kitu gani kimekufanya ukadamkia kwangu usidamkie kwa huyo mwanamke? Au mimi ndio huyo mwanamke? Baba unataka unitie?
Mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, nahisi mawazo MAZONGE, mawazo yamenijaa.
Panjwani unataka unitie?
Wewe ndo msaada wangu. Yaani ukiongea na yule pachako, kila kitu kinakuwa sawa.
Baba, chezesha mdomo. Mimi siwezi nikafanya kazi ya kijinga kama hiyo. Siwezi hata kidogo.
Basi poa, tutakuja baadaye tuongee vizuri.
Okay, poa. Chezesha mdomo Panjwani. Chezesha mdomo bwana. Sawa sawa. Sawa bwana. Haya.
Hodi wenye nyumba. Wenyewe. Abe. Ah, mgeni niko nje huku shoga. Shoga yangu masika hii. Masika nafanyaje shoga yangu? Mwenzio dada nimelala kihelehele asubuhi na mapema namdamkia shoga yangu. Niambie. Ndio nini mwaya? Salamu tuweke kando mwaya. Sijui nikwambie nini kilichonitokea jana.
Wewe ni mwenye kujua kipi uniambie. Basi niambie nami nipate kujua.
Ndugu yangu, sinaijua ile nyumba ya familia iliyo karibu ya sekondari ya Teule, ile ambayo ninayoisimamia mimi.
Ehe.
Sasa bwana, kuna kijana nimempangisha pale. Yaani najikuta sijielewi elewi toka jana.
Kwa nini uelewi?
Sasa jana kaniletea kodi, kanizidishia fedha. Cha ajabu toka jana nimeshaanza kumpenda, sikufichi.
Sasa hapo cha ajabu kitu gani? Kama ana pesa, jiweke kwa dogodogo. Ila ningekuwa mimi mpaka sasa ningeshakuwa Mrs. Mama mpangaji.
Hata sijui nikwambie nini, maana nimesha nasa.
Sema kijana mwenyewe mimi simjui. Ningekupa formula.
Si utamuona, atakuwa shemejio hivi karibuni. Atakuwa shemejio wa mpango. Ila kimoja tu, usinizunguke. Nipigie debe mimi, si unaenda kule naacha niliyokuagiza. Naenda kule wewe achana naye nichukue mimi yule bibi yule mzee. Hapana. Nipigie debe leo usinizunguke. Maana ni wasichana mna tabia mbaya. Kimwona kampenda huyo kamzunguka, mimi unaniona. Sijui mimi ndo mwanamke ukamchukua. Vijana sasa hivi wanataka wabibi, wa mama nilee. Kwa taarifa yako shoga.
Kwa hiyo ndugu yangu saizi ndo amekuwa hayo. Yaani umekuja kuomba msaada na kupatia maarifa, matokeo yako na nanga.
Nakupa ilani, kunangi ile nakwambia ukweli, tunaona watu wanazungukana. Shoga yangu, shoga yangu, kumbe mna share bwana mmoja.
Aya, sasa mimi nikwambie. Mimi mwenzio sina hata mpango na watoto wadogo. Nishazoea mijitu mizima mimi nakwambia, nikikaa hapo babu na ile mitambi tunaipapasa tu. Mimi watoto wadogo wa kazi gani?
Ehe, kumbe wewe hujui. Watoto wadogo kwangu mimi wataniongezea damu.
Nahisi kama mzimu ulio ndani ya nafsi yangu, mbona sikuelewi uliko tena ulikotokea. Muda mwingi wanisumbua, uwe mwenzangu nani, sura pia tumefanana, ila sikujui ulikotokea. Mawazo mengi kichwani yananijalia, mawazo moyo wangu unauma, na rafiki zangu nini nitawaambia?
Hebu kwa nimpigie mchungaji hapa.
Sio mimi huyu, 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 sio mimi huyu. Mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, mawazo yamenijaa. Mawazo MAZONGE, Mawazo mazonge, nahisi mawazo mazonge, mawazo yamenijaa. Ah.
Halo mchungaji.
Habari.
Salama bwana, samahani.
Ndio.
Mimi naitwa Dembo lakini jina langu la ubatizo naitwa Daudi. Namba yako kuna mtumishi mmoja alinipatia. Sasa nilikuwa na shida ya kuonana na wewe.
Aha, sasa kama ulikuwa unataka kuonana na mimi ni leo,
Hata saizi kama utakuwa tayari nitafurahi.
labda nikutumie ujumbe ili wewe uje ujue mahali nilipo, sawa?
Okay.
Haya, asante sana, nikutakie jioni njema.
Asante. Bwana, wewe na mimi situkwisha kumalizana. Leo hii umekuja paka nyumbani kwangu. Kweli, kweli.
Mama Gladi.
Mama Gladi kafanya nini?
Mama Gladi kamenituma nije kujenga bomba hapa mdundiko.
Mawazo mazonge, mawazo mazonge, nahisi mawazo mazonge, mawazo yamenijaa. Ah.
Hakiki tu. Hakiki. Hakiki, hakiki. Hakikisha.
Kwani wewe ni fundi?
Si vijana bwana. Kwa hiyo lazima tujichanganye changanye kwenye kazi ndogo ndogo. Nje na hapa tunatukaa vibaka. Ni jambo la kawaida. Jambo la kawaida, kwa hiyo sijajua kama tunalifumia wapi hapa.
Sawa, sasa si uingii ndani lakini.
Na mimi naona ndani sitaweza kuingia kwa sababu ni hapa tu nje, nipige tu bla bla pate kuondoka.
Okay, kama uingii ndani uende na kazi. Sehemu ya kutengeneza bomba ni pale kwenye ile bomba kando hivi. Sawa eh? Mimi nakwenda. Kazi njema.
Dembe. Kwenye mazingira labda ya upolo nini mazingira, unajua hii kazi bwana lazima
Fanya kilichokuleta.
Mawazo mazonge, mawazo mazonge, nahisi mawazo mazonge, mawazo yamenijaa. Ah. Mawazo mazonge, mawazo mazonge, mawazo mazonge, mawazo mazonge, mawazo mazonge, mawazo yamenijaa. Ah. Mawazo mazonge, mawazo mazonge, nahisi mawazo mazonge, mawazo yamenijaa. Ah.
Vipi mwanangu? Naona uko kazini hapo.
Hapa sasa nataka nipige foundation, yani nizunguke kule. Kwa hapo ndio nilikuwa naanza mstari huu maana. Ili nipate kujenga mle.
Sasa vipi mwenyewe nimemwona?
Mwenyewe umepishana naye, umepishana naye. Yaani umepishana naye kipindi yeye anatoka na wewe ndo unaingia sasa hizi.
Sasa mganga. Lakini sio mbaya. Sababu nimekukuta wewe hakiharibiki kitu. Sasa mganga, nikune nikukune. Nataka nitengenezee bomba, nitengeneze na yeye awe wangu.
Mama bana, kwenye hili mimi sikuficha. Yaani kwenye hili mimi haliwezekani. Mimi huyu ni rafiki yangu tangia kutoka muda, ni rafiki yangu kinyama. Mimi kwenye swala hili siwezi. Ila bomba mimi nitakutengenezea vizuri tu. Kwenye hali ya juu na umaridadi mimi nitaweka hapo. Kozi zote nitazitumia hapo. Mimi kwenye hili siwezi.
We mwanangu, hebu shika kwanza mkwanja.
Mimi
Shika baba. Shika fedha hii wewe, usiwe mshamba.
Lakini mimi nilikuwa siwezi.
Mazo MAZONGE, mazo MAZONGE, nahisi mazo MAZONGE, mawazo yamenijaa.
Nielewe, niko chini ya miguu yako. Yaani ongea naye unavyojua wewe. Nimempenda kutoka moyoni, nashindwa kumfuata. Wewe mbona unielewi? Jitahidi kwa hali zote mwanangu. Nataka nikuongezee nyingine. Uipate bahati hiyo inakutosha hiyo.
Kazi za mabomba.
Kwa hiyo mchungaji, hiyo ndio roho ambayo inanisumbua.
Kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Ukirejea kwenye kitabu cha Zaburi 4 mstari wa 2, maneno ya Mungu yanasema, tangu lini ufalme utukufu wangu ukafedheheka? Je, mnapenda ubatili wa kutafuta uongo?
Amina mchungaji, yani mimi naamini kupitia jina la Mungu sasa.
Basi ngoja nikachukue fimbo ya hayo magumu yako.
Mchungaji sikiliza. Mimi ninachotaka usinichape, yani kusema za kweli mimi nahitaji tu uniombee baba. Ukishaniombea haya magumu yangu yaishe tu.
Biblia ndio hiyo fimbo ya magumu yako.
Hapo sawa. Kumbuka unaishi kwa msaada wangu. Hivyo usipate tabu ya kuhangaika na mimi. Lakini mimi nahitaji kukujua zaidi maana naishi kwa hofu sana. Kodi ya nyumba yako tayari. Na pale kuna mganga, acha nikadili naye. Hivi kwa nini unafanya yote haya kwa ajili yangu? Mimi naenda malizana na mchungaji.
Kijana, hii ndio fimbo ya hayo magumu yako. Kwa hiyo simama nikuombee. Funga macho. Asante Baba Mungu wa juu, nainua mkono wangu juu kuomba mambo ambayo nayahitaji siku hii ya leo. Mungu wangu, kijana wako namleta mbele zako kwa kuwa ana matatizo ambayo yasiyozuilika. Mungu, naomba ukamsimamie wewe, maana sisi binadamu hatuna uwezo wa kuyazuia. Mungu, wewe ndiyo kila kitu, na ndio maana ulimleta mwanao afe pale msalabani kwa niaba ya kukomboa dhambi zetu. Naamini kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa tunahitaji utukufu na neema yako Baba. Kuanzia leo huyu kijana ukafute jina lake katika kitabu cha hukumu na uandike jina lake katika kitabu cha uzima, maana naamini kabisa kupitia wewe kila jambo litakwenda kukaa sawa sawa na vile upendavyo wewe. Katika jina lako tunaomba na kuamini yote yanaenda kutendeka. Amen.
Mchungaji, umenichanganya hapo, umesema futa jina langu.
Hamna. Hamna shida.
Mchungaji, nakukubali lakini.
Basi sasa utakuwa unakwenda kanisani. Utakuwa unakwenda kanisani na usiache kumtolea Mungu wako sadaka. Mungu atakubariki sana sana sana.
Sawa, sasa mchungaji, kwa haya yote ambayo umeniombea kila kitu mpaka tumefikia hapa, sadaka elfu ngapi hapa?
Sisi bwana, yani kile ambacho umebarikiwa na Mungu ndicho unamtolea Mungu sadaka.
Ha?
Chochote kile ambacho Mungu amekubarikia kinampendeza kumtolea Mungu.
Wewe ndo bonge la mchungaji sasa, mimi nimekukubali. Wewe bonge la mchungaji, yani mchungaji. Yeah. Basi mchungaji, mimi nashukuru sana bwana.
Hamna shida, asante sana.
Acha niende.
Ubarikiwe sana.
Nakukubali.
Haya, asante.
Wewe mchungaji sana.
Hamna shida.
Haya, asante.
Haya.
Karibu. Nani? Mchungaji amekwambia nini juu yangu? Wewe unanitega wewe, wakati mfalme Njozi wewe kila kitu najua. Mimi naenda bwana. Karibu nyumbani tuongee. Bye.
Nahisi kama mzimu ulio ndani ya nafsi yangu, mbona sikuelewi uliko tena ulikotokea. Muda mwingi wanisumbua, mwingi mwenzangu nani, sura pia tumefanana, ila sikujui ulikotokea. Mawazo mengi kichwani yananijalia, mawazo, moyo wangu unauma, na rafiki zangu nini nitawambia? Sio mimi huyu, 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 sio mimi huyu. Mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, mawazo yamenijaa. Mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, nahisi mawazo MAZONGE, mawazo yamenijaa. Chumba changu unalipia, mganga naye anazingua, mchungaji namtegemea.
I say, yani fa mchezo nini? Mimi hapa, mimi nimetangulia kuondoka kule, nimekuacha wewe kule. Sawa eh? Alafu nakuja na kukuta huku njiani. Oa, wewe mwamba yani. Yaani wewe, I say wewe mtu mkubwa sana wewe. Hebu jitizame. Uone kama una nguo. Nani? Wewe hapa. Kweli mimi nipo uchi sasa nashangaa, unajua nini? Mimi nilikuwa nimetoka kule nimevaa nguo, wewe mwenyewe umeshuhudia, pako kina Juliana, wewe mwenyewe umeshuhudia mimi na nguo. Sana nashangaa nafika huku nguo hazipo, sijui imekuaje yani. Yaani mimi baba sielewi hata sijui imekuaje, sijui ni wivu, sijui. See, yani Mungu wangu. Najua umechoka sana na mizunguko ya leo. Kwa sababu umeanza kwa mchungaji, ukaenda kwa kina Juliana. Umefika mpaka huku. Umepatwa na adha ya kutokuwa na nguo, lakini pia tumbo lako lina njaa sana. Mimi nakusaidia kwa leo. Utakapotoka hapa na kufika nyumbani kwako, kitandani utaikuta shilingi 30,000. Uende ukaitumie, lakini kwa chakula tu. Wewe acha utani bwana. Yaani mikumi mitatu, mitezi mitatu nipe 30,000, acha utani, unanitania tu wewe. Acha utani wewe. Hii na nguo. Ha? Kwa hiyo kweli mekundu mitatu, yani mitezi mitatu 30,000 nyumbani kwangu. Sikia, wewe una roho safi sana. Yaani watu wanapokusema mitaani si nini si nini, waongo, achana nao. We ni mtu poa sana yani, eh? Huyu si yuko hivi na hivi na hivi, fitina tu, achana nao. Wewe usiwajali, wewe deal na mambo yako, sawa? Mimi nakwambia mimi mshikaji wako sana yani. Deal na mambo yako, achana nao. Lakini hiyo 30,000 ipo kweli baba? Ipo. Ipo. Unajua nini? Kama ipo kweli, yani wewe mwamba. Wewe ni beautiful girl yani. Mimi nakukubali. Si nikwambiaje, nakukubali sana yani. 30 nyekundu tatu. Ipo. Basi fresh.
Ngoja mimi niende nikaiangalie hiyo 30. Nakukubali.
Nahisi kama mzimu ulio ndani ya nafsi yangu, mbona sikuelewi uliko tena ulikotokea. Muda mwingi wanisumbua, uwe mwenzangu nani, sura pia tumefanana, ila sikujui ulikotokea. Oh, mawazo mengi kichwani yananijalia, mawazo moyo wangu unauma, na rafiki zangu nini nitawambia? Sio mimi huyu, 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 sio mimi huyu. Mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, mawazo yamenijaa. Mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, nahisi mawazo MAZONGE, mawazo yamenijaa.
Asubuhi kabla dawn. Dawn, I'm a down man. Down man. Bye, shati, bye.
Chumba changu unalipia, mganga naye anazingua, mchungaji namtegemea, bado mbona anakimbia, mke wangu unalindia, au ndo mzimu wangu, tuseme umeshatokea, umeshatokea, ila sio mimi huyu, sio mimi huyu, sio mimi huyu.
Bye bye.
Sio mimi huyu, sio mimi huyu, sio mimi huyu. Sio mimi huyu, sio mimi huyu, sio mimi huyu. Sio mimi huyu, sio mimi huyu, sio mimi huyu. Mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, mawazo yamenijaa. Mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, nahisi mawazo MAZONGE, mawazo yamenijaa.
Kama mzimu ulio ndani ya nafsi yangu, mbona sikuelewi uliko
Ah, shetani, shetani.
zangu ndani
Vipi mwanangu, mbona unashangaza? Unakimbia vibaya alafu sio baba yako, si nani yako anakukimbiza.
Yuko wapi nani wapi? Kwani sisi hapa tuko wapi? Na yeye anafanya nini?
Dago. Huku.
Tunalikimbia pepo polini.
Na ne?
Hii barabara hii.
Kweli.
Ah, hatari. Tulie, tulie kwanza, tulie hivyo ganda hivyo hivyo hivyo.
Sio mimi huyu, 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 sio mimi huyu.
Nendeni makwenu mkapumzike.
Chumba changu unalipia, mganga naye anazingua, mchungaji namtegemea, Balu mbona anakimbia, mke wangu unalindia, au ndo mzimu wangu? Tuseme umeshatokea, umeshatokea, ila sio mimi huyu, sio mimi huyu, sio mimi huyu. Sio mimi huyu, sio mimi huyu, sio mimi huyu. Sio mimi huyu, sio mimi huyu, sio mimi huyu. Sio mimi huyu, sio mimi huyu, sio mimi huyu. Mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, mawazo yamenijaa. Mawazo MAZONGE, mawazo MAZONGE, nahisi mawazo MAZONGE, mawazo yamenijaa.
Taarifa nilikupa kwa yule mtu sio sahihi kwako. Tizama, anatembea na watu wazima.
Kale kamtu kafupi ni kamtu kako eh?
Hapana mpenzi, kwanza hata jina lake tu silijui, ila
Ila nini? Yaani umesikia? Tangu kaja tu hapa usije ukaingiza ila. Alivyokuja tu akili yako na mwili wako vyote vimeenda kwake mazima mazima. Sikia Aisha, mimi sio mtoto wa kuambia hii ni pipi na nikakubali wakati najua hii ni pilipili. Sikia, kuanzia leo sitaki mazoea. Niache.
Punguza jaziba, msaliti mkubwa wewe.
Bro, samani. Unajua umetoka kunizingua kule na mpenzi wangu. Umetuacha tumezinguana mpaka tumetibuana. Kwa hiyo naomba kwa ustaarabu tunaomba uniache niende.
Ah, kumbe mtenda akitendewa na chachawa eh? Unajua umeumiza kiasi gani moyo wa Azda siku hii ya leo? Sikia nikwambie, mimi ni wakala wa Azda. Kuanzia leo hatupo tayari kufanya kazi na bosi msaliti wewe.
Karibu mama, shikamoo.
Shikamoo bi mkubwa.
Marahaba kijana wangu.
Karibu mama. Kuna jambo eh?
Ah, nimekuja tu kukuona mwanangu. Yaani nimekutamani siku nyingi sijakuona. Aisee, unaniumiza sana moyo wangu kijana wangu.
Na viatu pia.
Mwite, mwite.
Mama mwenye nyumba.
Mama, we mama mwenye nyumba. Njoo tuone. Hebu njoo mama. Mama, umesahau mtandio, simu yako na
Be. Ah, yani
Na viatu.
viatu.
mwanangu ningevifuata hata muda wa usiku kama saa 4. Kwani leo unaondoka?
Mimi?
Eh.
Aka.
Sasa ningekuja kuvichukua hata saa 4 usiku ningevifuata hivi.
Ah. Hii hapa mama.
Ah, asante sana mwanangu.
Asante.
Hivi yule mama mwenye nyumba kakupenda wewe, kanipenda mimi.
Yule kapenda panapopendeka.
Ah, Brother D. Una bahati sana.
Sasa sikiliza. Leo hii kwanza twende tusindikize kwenye maji, alafu nataka nikupe mchapo mkubwa sana kuhusiana na yule mwanamke unayempendaga sana, anaitwa Juliana.
Ah? Juliana?
Juliana.
Wewe kachukue ndoo. Zipo wapi ndoo?
Si ndani? Zipo ndani bwana. Zipo ndani Juliana wewe jamaa anakuchanganyaga sana Juliana.
Ah, Juliana, Juliana.
Sasa subiri hapo, subiri, subiri, subiri hapo, subiri hapo.
Nini?
Subiri, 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 subiri. Subiri hapo. Subiri hapo. Ulisahau.
Za nini tena hizi?
Singata.
Ngata?
Twende.
Ah.
Twende. Chukua kwako chukua hii nyeupe nyeupe. Wewe si mweupe, chukua nyeupe, mimi nachukua hii.
Juliana, Juliana.
Twende.
Ah.
Juliana we. Juliana we. Juliana nakuchanganya lakini.
Naomba nataka ninyonge pale.
Kwa Juliana, kama unataka kunyonga utamkosa Juliana.
Mawazo, mazonge, mawazo yamenijaa. Ah. Mawazo, mazonge, mawazo, mazonge, nahisi mawazo, mazonge, mawazo yamenijaa. Ah.
Ona wewe. Unaweza? Unaweza shoga, eti shoga yangu, unaweza kwa Juliana?
Mazonge, mawazo, mazonge, mawazo, mazonge, mawazo yamenijaa.
Ndio, anakwenda bali. Wewe hata ufai kuwa shoga. Sasa sio hiyo.
Ah.
Tizama, hebu niangalie mimi.
Mawazo, mazonge, mawazo, mazonge, nahisi mawazo, mazonge, mawazo yamenijaa.
Kidole weka hivi, angalie. Eh!
Ah.
Tena sasa karibu mwisho.
Zamu yangu, niangalie kwa makini.
Chumba changu unalipia, mganga naye anazingua, mchungaji namtegemea, Malumbona anakimbia, mke wangu unanilindia, au ndo mzimu wangu, tuseme umeshatokea, umeshatokea.
Unaweza. Unaweza? Unaweza?
Woyo.
Woyo.
Woyo, woyo.
Woyo.
Wewe nyie mashoga.
Woyo. Kwa nini unasema hivyo?
Naona mmebeba ndoo mmeacha mikono kama damipasho.
Yaani ingekuwa wewe sio mganga wewe, ningekupiga mkofi mmoja tu. Ila naogopa usije kanigeuza bukula.
Bukla.
Achani muda bwana, twende.
Simbulisi.
Twende bwana.
Nenda, ila huyu jamaa kwa naye makini. Kwa naye makini huyu jamaa.
Woyo. Woyo, woyo.
Woyo. Woyo. Woyo.
Shikamoo.
Wakati unakimbia umedondosha dawa yako. Watibie watu kwa haki. Acha uongo.
Huyu nani? Huyu nani ambaye ananifuatilia mimi mganga ambaye mwenye CV zangu katika eneo hili? Mimi mganga ambaye natibia kwa mkia wa mbarapi. Hakuna swala ambalo nalishindwa. Na kwa nini aniharibie CV zangu mimi?
Vibe la kuingia mpaka nyumbani hilo. Wewe nasikia la utamu jamani, la sema utamu, nasikia la sema utamu.
Tushushe kwanza basi. Utamu. Tushushe kwanza.
Wakati tunashusha sasa tunapiga utamu. Utamu jamani, la utamu jamani, la jamani, la
Utamu. Utamu.
Tulia wewe. Asante Mungu. Njoo kaa hapa nikupe mchapo. Kaa hapa nikupe mchapo. Rafiki yangu, yule mwanamke anayekusumbua wewe, kumbe sio kisu, yule ni msumeno.
Msumeno? Yule Juliana.
Sasa si ndo kisu?
Mbona unaleta misamiati, unatoa msamiati?
Bwana, sina mimi si nikampenda yule demu.
Yule nampenda mimi.
Sasa sikiliza, kitu kilichobaki hapa. Mimi napajua mpaka anapoishi. Kwa hiyo kilichobaki tuondoke hapa muda huu twende tukamtongoze.
Kweli?
Kweli?
Yes! Yes!
Yes! Na tunapokwenda natakiwa viatu tunaacha hapa, tunaenda peku peku.
Kweli?
Limeisha hilo. Tunaacha viatu twende peku. Natangulia mimi mbele, mimi si ndo nakujua. Twende. Nasikia raha. Jamani raha.
Una uhakika ndo hapa?
Unakula leo.
Hodi.
Karibu, nakuja.
Sasa sikiliza, kama anakuja hapa akifika tu kwa ajili ya kuondoa uoga, sawa, aibu, tunafumba macho tu pap, afu tunahesabu kimoyomoyo 1 2 3, sawa, afu tunasema sisi tunakupenda.
Sawa. Sawa.
Haya.
Sawa kiungo mshambuliaji.
Haya.
Haya.
1. Sisi tunakupenda. Nawapenda pia. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena, mimi nakwenda Kanani.
Nimeokoka, sitarudi tena nakwenda.
Juliana mnayemhitaji yule pale.
Sasa blaza, mimi nikienda kule nitaongea nini kwani?
Unanitia aibu na wewe sasa. Basi tulia hapa, ngoja mimi niende. Namaliza kila kitu.
Kweli?
Kila kitu. Deal done.
Sawa, nenda.
Deal done.
Nenda.
Deal done.
Nenda.
Deal done. Deal done. Ndio yule pale yule mkaka yule. Hata sio mimi yaka. Yule mkaka yule. Yule mkaka ndo jina lake anaitwa mume wangu. Kama uamini, muite uone.
Mwite.
Mume wangu.
Ndio mimi.
Jangwani, eti jangwani. Jamani. Mbona umetafuta kuni kwa tabu sana, alafu mwisho wa siku umeziacha? Shida ni nini?
Kuna baskeli nilikuwa naifukuzia. Sikuwa na pesa. Leo nimepata, wacha nikachukue mali babu.
Yaani kila jambo unalolifanya usipoongeza umakini hutofanikiwa.
Chana mimi babu, mbona mbambamba nyingi? Wacha mimi nikachukue mzigo babu, ufuate mambo yako. Brother, hii hela yangu hii.
Sawa, chukua. Lakini naomba msaidie yule binti kubeba zile kuni.
Sawa, haina noma brother. Oya, mzee baba.
Naam.
Wapi maeneo ndugu yangu?
Nipo huku mitaa karibia na kwenu.
Bwana, imekuwa jambo la maana sana mwanangu. Unaweza ukafika huko babu, kuna issue uje tujadili babu.
Basi nipe kama dakika 3 hivi.
Fresh, mimi utanikuta huko hapa.
Poa poa.
Haya.
Poa mwanangu, mbona umejilaza kama mwanamke muda huu?
Ndugu yangu nimechoka vibaya. Yaani hapa unapoona sina hata hamu na baskeli tena.
Ah, Unamaanisha la umepata ajali ya baskeli?
Bora ningepata ajali ya baskeli.
Shida nini?
Unakumbuka ile namba demu wako Azda babu?
Ndio.
Ile namba unipe bwana demu mwanangu simtaki tena. Yaani simtaki tena. Yule demu babu nyoko, ni nyoko yule demu.
Yaani ndugu yangu unanipigia simu kutoka huku bwana njoo nimekuja afu habari yenyewe kuja kuniambia habari ndio hizi. Kuhusu yule malaya.
Vipi? Mwanamke?
Kwa jina unacheka?
Nini mwanangu?
Njoo hapa.
Mawazo MAZONGE.
Pole. Nimekuja kuwasisitiza kuanzia leo sitaki kumuona mtu yeyote yule akiwa na mazoea na Azda. Kwa elimu.
Nahisi kama mzimu ulio ndani ya nafsi yangu, mbona sikuelewi uliko tena ulikotokea. Muda mwingi wanisumbua, mwingi muwe mwenzangu nani, sura pia tumefanana, ila sikujui ulikotokea. Mawazo mengi kichwani yananijalia, mawazo moyo wangu unauma, na rafiki zangu nini nitawambia? Sio mimi huyu, sio mimi huyu, sio mimi huyu, sio mimi huyu, sio mimi huyu,